Karibu Tuzo Online.
Karibu sana. Hii ni aina ya mechi ambazo utakutana na misemo mingi sana. Tumekufa kiume, hatuwadai, wamepambana sana, lakini ndo hivyo, haikuwa mipango ya Mungu. Ni maneno ambayo utayasikia baada ya timu fulani kuonekana ilikuwa na nafasi nzuri ya kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini mambo yakawa tofauti. Baada ya mnyama hapo jana kupambana kiume, alifungwa bao moja, wakaenda kwenye mikwaju ya penalti na akatolewa kwa mikwaju ya penalti 4-3 na kushindwa kwenda kwenye hatua ya nusu fainali kama ambavyo ilitokea kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita, akitolewa kwa mikwaju ya penalti na Orlando Pirates. Msimu huu bingwa mtetezi pia akamtoa mnyama. Baada ya mchezo ule, tunaenda kupata tathmini ya kiufundi. Mnyama alifaulu na kukosea wapi kwenye mchezo ambao alionekana kucheza vizuri, na hata Shaffih Dauda anasema mnyama sio underdog tena kwa kile ambacho anaonekana kukifanya kwa hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa. Mimi ni Zamoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Hamisi Ali Nkalami, na huyu mgeni wetu leo kama kawaida ni Mwamba Yusufu Bundala. Karibu sana.
Eh bana, asante sana.
Wema.
Kwema kabisa.
Mbona kama una furaha, umefurahia mnyama kuondolewa?
Hapana, hapana, sijafurahia. Yeah.
Zilikuwa dakika 90 za kiume sana. Watu wanasema tumetoka kiume, tumetoka hivi. Ni kweli wametoka kiume Simba?
Ya, kwa namna ambavyo walicheza naweza kusema ametoka kiume kwa sababu mfumo ambao waliingia nao kocha jana aliweza kuamudu Wydad Casablanca na kuonekana Wydad Casablanca ni dhaifu kuizidi Raja Casablanca kutokana na kile ambacho kilitokea jana, lakini naweza kusema ni ubora wa Simba pia kwa sababu namna ambavyo walicheza kwenye mechi ya Raja Casablanca waliweza kujifunza wapi walikosea, lakini jana wakaweza kuingia kiume na wamekufa kiume.
Wamekufa kiume.
Yeah.
Uliliona ile vibe la mashabiki, lakini unaona wachezaji bado wanagusa moja. Kuna muda unaona kabisa Simba wanagusa, Wydad wanautafuta kwa tochi mpira.
Ya, ni namna tu ambavyo kocha aliweza kuitengeneza timu yake na ikaweza kumpa kile ambacho alikihitaji. Kwa hiyo yote kwa yote tunaweza kusema imeisha, lakini tukiangalia mechi sasa jinsi ilivyokuwa kwa timu zote mbili, Simba jana mfumo ambao waliingia nao walicheza sana kitimu, namna ambavyo walikuwa wanashambulia kwa pamoja, namna ambavyo walikuwa wanajilinda, inaonyesha kuna kitu ambacho walikwenda kukitafuta, lakini kwa bahati mbaya au nzuri faida ikawa kwa Wydad Casablanca. Namna ambavyo dakika za kipindi cha kwanza zilianza, ilionekana kabisa Simba hawakwenda kuzuia, walikwenda kucheza mpira ili kitakachotokea ndani ya dakika 90 na kitokee, na walifanikiwa hadi dakika 90 wakawa wameruhusu goli moja, kitu ambacho wengi hawakuamini kwa sababu Wydad Casablanca ni moja kati ya timu nzuri, lakini kwa namna jana ambavyo Simba aliweza kuamudu inaonyesha Simba ni timu nzuri.
Kuna namna ambayo goli ile lilifungwa, watu wanaona kama kuna uzembe ulifanyika mahali. Hebu tuambie goli lilivyofungwa, Ali Salim kuna namna alikuwa na uwezo wa kucheza ule mpira ama beki Onyango ambaye mshambuliaji alikuwa nyuma yake akaucheza kichwa na mpira ukaenda wavuni?
Ya, mimi nilisema hii michuano huwa ni michuano ambayo ya lawama. Kuna baadhi ya wachezaji mtawakataa, kuna wakati mtawakubali kutokana na mechi ambayo wataenda kuicheza. Kwa namna ambavyo Joash Onyango alianza kufanya makosa kabla ya kona kupigwa, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo amekuwa akirudia makosa. Kwa hiyo naweza kusema makosa alianzia kwa Joash Onyango, lakini ukiachana na makosa, lakini lazima usifu bora wa mchezaji wa Wydad Casablanca. Walikuwa na nafasi ya kuondoa, hata namna ambavyo Joash Onyango aliruka kichwa inaonyesha aliruka bila kujua ni wakati gani anatakiwa kuruka. Uzembe ulifanyika, lakini yote kwa yote waliweza kutumia nafasi, wamepata ushindi. Tunatakiwa kuwapongeza, lakini pia lazima tusifu namna ambavyo Simba alicheza. Kwa mfumo ambao alianza nao jana Robertinho, ulimpa faida kwa dakika 90, lakini kwangu mimi jana.
Kati ya Joash, yani kati ya mchezaji mmoja kule mbele namzungumzia Jaba Leke na Saido Ntibanzonkiza, kati yao mmoja kwangu mimi asingeanza.
Kwa nini asingeanza?
Kwa sababu nilikuwa nakwenda kutafuta ushindi. Kwa hiyo nilikuwa nalinda goli lakini natafuta chochote ambacho nitakipata. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuongeza beki nyuma kwa sababu najua yale makosa ya Joash Onyango huwa yanajirudia rudia. Ningeweza kuanza na mabeki watano, mtu kama Kennedy Juma ningemuhitaji kwenye mechi ya jana ili kumsaidia Joash Onyango kuto kurudia yale makosa ama kumsaidia Inonga Baka kuweza kuzuia vizuri. Kama sio Kennedy Juma basi ningemhitaji Erasto Nyoni kwenye eneo la kati ili kuongeza utulivu ndani ya kikosi. Lakini kocha akaweza kuingia na kile ambacho alikiamini kitampa matokeo na akaingia. Lakini yote kwa yote nimpongeze namna ambavyo ameachukua majukumu kwa muda mfupi na sehemu ambayo ameipeleka Simba inaonyesha ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa, lakini wachezaji hana. Zoran Maki kikitu alikishindwa, lakini yeye kaweza kuchukua majukumu kwa kipindi kifupi na ameweza kuwafikisha Simba ambapo walikuwa wanahitaji.
Simba ameonyesha kwamba kweli amefika kibahati bahati kwenye hatua hii ya robo finali, sababu mwanzo maneno yalikuwa yanasema oh, Simba ni mbovu, ameenda tu kibahati kibahati, huyo makundi kibahati, huyo kapita robo finali kibahati. Kwa kile ambacho amekionyesha jana, ameonyesha kwamba kweli amefika kwenye hatua hiyo kibahati ama kutokana na mbinu na ubora.
Miongoni mwa wale ambao walisema, binafsi nilisema kwa sababu nilianza kuiona Simba namna ambavyo inacheza, nikasema huenda wasingekutana na Vipers kwenye kundi lao la hatua ya makundi, Simba wasingefuzu kwenye haya mashindano. Nilikuwa namaanisha kikosi ambacho wako nacho na kile ambacho wanakihitaji, nikapima udhani wa kule wanakoenda, nikaona Simba hawawezi kutoboa. Lakini wa kumshukuru ni Robertinho, namna ambavyo aliweza kuwatumia wachezaji waliopo akaweza kuwapa kitu na hadi walipofikia anatakiwa kupongezwa. Kwa hiyo binafsi kwangu yote kwa yote nimpongeza sana ni kocha kwa namna ambavyo ameitengeneza Simba kwa muda mfupi. Uwiano umekuwepo kati ya wachezaji ambao wanaanza na wanaotokea benchi, inaonyesha kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji kukifanya, lakini wachezaji ndo amemwangusha. Kwa hiyo Simba jinsi inavyocheza na mashindano ambayo waliopo na kile ambacho wanakihitaji kwa kile kikosi ambacho wako nacho, sioni wakifikia yale malengo. Kama wataendelea kufanya hivi, basi hizi ndoto wanazoziota zitakuwa ni za bure.
Kwa nini za bure wakati jana wewe mwenyewe umewasifia kwamba walikuwa kwenye kiwango bora sana, walicheza vizuri na walikuwa na nafasi hata ya kwenda kwenye hatua ya nusu finali?
Kocha ndiye amewatengeneza kwa mechi ya jana, lakini je, tayari tutakuwa tayari kuwa Simba kila inapofikia hii hatua inatolewa na tunaanza kusema wamekufa kiume? Hilo jibu nalo. Lakini kwangu mimi kwa namna ambavyo Simba wanayahitaji ya mashindano, lakini kwa namna ambavyo kile kikosi ambacho wako nacho sioni wakifikia malengo, kwa sababu imekuwa ikisajili wachezaji wengi kutoka maeneo ya mbali kwa gharama kubwa, lakini wanachokuja kukifanya sikioni. Kama unahitaji kufika mbali kwenye haya mashindano, unahitaji kuwa na wachezaji ambao unawasajili wakija na majeraha. Mtu kama Mohamed Ouattara atakiwa kuonyesha mchango wake kwenye timu kwa sababu ule ubora ambao yuko nao, lakini sehemu ambayo ametokea ni beki ambaye alionekana kuja kuisaidia Simba, lakini hadi hivi sasa hakuna alichokionyesha. Lakini unaenda kumleta kiungo mtu kama Ismail Sawadogo Kada, unategemea nini? Unahitaji ya mashindano, lakini unaenda kumleta mchezaji ambaye hajacheza muda mrefu. Kina Habibu Kyombo amesajiliwa. Kwa ni namna tu ambavyo Simba inahitaji ya mashindano na kikosi ambacho usajili ambao wanaofanya, sioni kama watafikia yale malengo wanayohitaji. Na nilisema kama Simba wakitolewa kwenye haya mashindano hakuna mtu wa kulaumiwa, ila mtu wa kulaumiwa ni uongozi unaosimamia usajili wa Simba.